Moyo ni wa kwako, lakini usimamizi na uangalizi wa usalama wa moyo huo unabakia kuwa JKCI. Tutazungumza.
Tumethubutu, tumeweza na tunasonga mbele. Hii ni kauli mbiu kuelekea kusherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Sheikh ameipongeza serikali kwa kuwekeza zaidi katika sekta ya afya na kuwapongeza watendaji wa taasisi ya JKCI kwa jitihada walizoanzisha zenye kuleta mafanikio makubwa. Katibu Mkuu Wizara ya Afya amesema hayo wakati akiongoza mhadhara kwa umma wa kusherehekea miaka 10 ya JKCI iliyojadili mafanikio ya utalii wa kimatibabu. Amesema Wizara ya Afya kwa kuratibu sera ya afya imeweza kupata mafanikio makubwa kwa kujenga hospitali, kuweka vifaa bora na vya kisasa vya matibabu, uwekezaji ambao umetekelezwa vyema na Rais wa awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan. Tiba utalii ni dhana ambayo inatarajiwa katika kukuza uchumi wa taifa katika miaka ijayo.
Pongezi hizi katika uwekezaji mkubwa tunazipeleka kwa serikali pia ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya transformation kubwa sana katika sekta ya afya ikiwepo taasisi hii ya Jakaya Kikwete. Huduma zinazotolewa katika hospitali ya JKCI ni huduma za kibingwa bobezi.
Wakizungumza wakati wa kuwasilisha mada katika mhadhara huo, mjumbe wa kamati ya utalii tiba nchini Tanzania na mkurugenzi mtendaji wa Global Medicare Bwana Abdul Malik Molel amesema utalii tiba umekuwa na mafanikio sana katika nchi. Kuja kwa wageni kupata matibabu nchini kunatokana na uwepo wa uwekezaji mkubwa wa miundombinu, vifaa na uwepo wa rasilimali watu ambao wana ujuzi na utaalamu bobezi wa afya.
Watu wanaanza kuja kama nina facility zote, lakini cha changamoto yangu inaweza tu ikawa ni additional value kwenye upande wa aina fulani ya ubobezi. Bara la Afrika limeanza sasa, watu wameanza kuja kutoka UAE, wanakuja kutoka Germany, kutoka India, wameanza kuja kwa sababu ni yule Apollo, ni yule Medanta, ni yule Yashoda, ni yule Fortis ambao tulikuwa tunawafuata India, sasa wana partner na hospitali zetu za ndani na huduma hizo zinafanyika katika nchi zetu.
Mkurugenzi wa Idara ya Diplomasia ya Uchumi, Wizara ya Mambo ya Nje na Mashirikiano ya Afrika Mashariki, Balozi John Ulanga amesema kufungua fursa kiuchumi kupitia utalii tiba, Wizara ya Mambo ya Nje imeweka malengo, ikiwa lengo ni kupunguza gharama za Watanzania kwenda kutibiwa nje ya nchi. Uwekezaji wa pili, lengo lake ni wageni kutoka nje ya nchi kuja kupata matibabu Tanzania, ambapo kwa sasa zaidi ya wagonjwa 12,000 hutoka nje ya nchi kuja kupata matibabu Tanzania na zaidi ya nchi 15 zinapatiwa matibabu nchini.
Kupunguza Watanzania wanaokwenda nje, lengo sasa likawa ni kuvutia wa nje kuja Tanzania. Kwa hiyo uwekezaji umekuwa mkubwa, na utaona katika kipindi cha hiyo miaka 5 idadi ya wagonjwa wanaokuja kutoka nje kuja Tanzania iliongezeka kwa zaidi ya mara mbili, kutoka karibu wagonjwa 5700 mpaka zaidi ya wagonjwa 12,000, karibu 12,200. Programu zile ambazo madaktari wetu wanakwenda nchi mbalimbali, kwa mfano walivyokwenda Komoro, ukiangalia gharama yote ilitumika ilikuwa kama shilingi bilioni 300, lakini ilituletea karibu shilingi bilioni 2, yani maana yake mara 6 zaidi. Biashara gani unaweza ukafanya ikakupa faida?
Akihitimisha nini hasa taasisi ya JKCI imefanya mpaka kuwa taasisi kubwa ya utoaji wa tiba ya magonjwa ya moyo Afrika Mashariki, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Dr. Peter Kisenge ametaja mafanikio ambayo yamechangiwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali chini ya Rais Samia Suluhu na usimamizi wa Wizara ya Afya inayosimamiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Tunaamini kabisa tunakwenda kupata matokeo makubwa kwenye taasisi yetu. Kwanza kuongeza mapato kwenye taasisi yetu kwa sababu tutazalisha hela nyingi, lakini hizi hela zitaenda kumfuata yule mtu wa chini ambaye asiyekuwa na uwezo. Kwenye taasisi yetu wapo watu ambao hawana uwezo na Mheshimiwa Rais anawalipia zaidi ya 70%.
Ya matibabu wanapata bure. 30% watapata kutoka taasisi ya moyo. Tunataka mtoto anaye mwenye shida ya moyo ifikie wakati kwamba swala la hela isiwe shida kwake, na hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayoifanya. Taasisi yetu inakaribia kupata international accreditation. Nadhani katika miezi 24 tayari kuna wenzetu kutoka Canada wanalisimamia hilo. Kwa hiyo tunaenda kupata international.
Taasisi ya Moyo ya JKCI inasherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, huku ikipiga hatua kubwa katika mafanikio ya utalii tiba na kuongeza uchumi katika pato la taifa.
Informative TV.